Imara katika imani. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya 10. Wapendwa, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa nasi kupendana. Daima katika matendo ya mwanadamu, matendo ambayo yana muunganiko mzuri na Mwenyezi Mungu na yenye matokeo mazuri katika maisha yetu, lazima yaongozwe na upendo. Upendo hushinda yote, upendo huvumilia yote. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na kuwa wanadamu walitenda dhambi, pamoja na kwamba mtoza ushuru huyu Zakayo walimjaji kwamba ni mtenda dhambi, na hata Mafarisayo walishangaa kwamba inakuwaje anakula chakula na watoza ushuru wa dhambi hawa. Ndio maana mwishoni maneno haya yanalia katika masikio yetu na yalilia pia katika masikio ya wale Mafarisayo kipindi kile, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kumbe daima katika maisha yetu wapendwa, tunapokuwa ni wadhaifu katika dhambi, tusibaki huko. Yesu anatuita daima tumtumikie. Yesu anatuvuta kwa upendo tuweze kurudi katika njia yake ili tuweze kupata wokovu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.